Nimetoka bungeni. Kwa hiyo nimesema niwaletee mrejesho kule bungeni nimekuja na nini. Tulikuwa tunasema keki ya taifa ni Kinyagamonyanga, ndiona Kasungura. Sasa sisi huku tumepata nini? Tumekuja na kamkia au tumekuja na sikio au tumekuja na paja? Ndio nimekuja leo niwaeleze. Lakini pia nisikie na nyie huku mnaishije, mniambie mna kero gani, mna changamoto gani, mna mazuri gani, mna mambo gani ambayo mngeweza kumshauri mbunge wenu, ili nikienda kule Dodoma bungeni niyapeleke, nikaishauri serikali, nikaidai serikali yetu ili tuletee kwa maana ya miradi ya maendeleo. Lakini pia lengo pia ilikuwa ni kuja kuangalia miradi ambayo tumeileta, tuje tukague pia miradi tuliyoileta kwenye kata yetu na kwenye vijiji vyetu. Na ninashukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wetu wa kata. Tulifika hapa mapema sana kwenye saa 3 saa 4. Tulipofika tukaanza kule Sogana Kinyantundu, tumeenda huko tumeangalia madarasa yetu mazuri ambayo tulileta fedha milioni 25. Leo yanafanya kazi, watoto wanasoma. Na niwapongeze sana wana Kinyantundu kwa mradi huo mzuri na kwa kupata hiyo shule shikizi. Leo watoto wetu wanasomea kule Kinyantundu, hawaji huku Sogana, hawaji kusomea huku Mwamba, wanasomea kule kule. Hongereni sana wana Kinyantundu. Lakini nimekuta wameanzisha tena ujenzi wa vyoo vya kwa ajili ya wanafunzi. Nimeona pia wana dalili ya kuanzisha vyoo kwa ajili ya walimu wetu. Lakini pia nimeona changamoto ya madarasa yako madawati, lakini madawati ni machache, na pia tunahitaji pia tuiboreshe ile shule iwe ni shule kamili, kwa maana ya kuiongezea madarasa iwe ni shule kamili ya msingi. Tulipotoka hapo tumepita barabara nzuri ile inayokwenda mpaka kule Kinyantundu, kutokea hapo kona ni nzuri, nawapongeza, hongereni sana kwa barabara ile. Lakini tuliporudi kutoka kule tumekwenda mpaka kule Kongo, si ndio? Tumeenda mpaka kule mwisho kabisa, kuna ujenzi wa shule tumeuanzisha kule tena. Hongereni sana wana Mgori. Hongereni, nimeona huko kwenye hatua ya madirisha, na mimi nashukuru viongozi wa eneo lile walishaniambia, na mimi nikawaambia nitawaunga mkono, hakuna shida, kwa kuwa watoto wanatoka mbali karibu na Mwirangi kule kona kule pembeni kabisa mpakani mwa kata yetu, wanakuja wanatoka kule wanakuja kusoma hapa Mongola. Ni mbali kwa watoto wadogo wa umri huu. Wakati wa mvua watoto wetu wanapata shida, tunahitaji kuwashika mkono ili tumalizie ile shule, lakini yale madarasa. Lakini pia hapa Mongola shule ya msingi pia tumefika, tumeona ujenzi wa vile vyumba viwili vya madarasa unavyoendelea. Niwapongeze sana wana Mongola kwa kuanzisha yale majengo, na mimi nashukuru nilishawashika mkono, niliwaletea shilingi milioni 3 na laki 2. Sasa madarasa yale yako kwenye usawa wa lenta, kwa hiyo yanahitaji sasa tukalete fedha tuje tupaue. Na mimi nimeahidi tutashirikiana na Mheshimiwa Diwani pamoja na diwani wetu wa viti maalum, tutaleta fedha ili tumalizie ujenzi yale madarasa yaanze kufanya kazi. Wakati tunakwenda na tunarudi, tumepita barabara nzuri, amesema Mheshimiwa Diwani. Wakati tunaomba kura haikuwa hivyo, na watu wa Mongola wako hapa. Kuna watu wametoka Mongola wako hapa, wanyanyue mkono. Tupo. Mnaona barabara yetu leo ilivyo nzuri. Wakati tunaomba kura haikuwa hivyo. Kwa hiyo nawapongeza kwa daraja lile zuri pale. Leo barabara yetu inapitika mpaka Mongola inafika vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kuziboresha zile barabara zetu mpaka ziende mpaka mwisho wa kata yetu, mpaka mipakani, mpaka kwenye mpaka wa vijiji na vijiji huko. Tutaendelea kuziboresha na tutahakikisha zinapitika wakati wote wa masika na wakati wa kiangazi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa maelezo mazuri aliyoyaeleza hapa kuhusu fedha na miradi mbalimbali tuliyoileta kwenye kata yetu. Nishukuru zaidi na kuwapongeza wana Mgori kwa kuendelea kuilea shule yetu ya sekondari Mwanamwema Sheikh.
Shule hii imekuwa ni kielelezo, imekuwa ni mfano na imekuwa ikituletea sifa mbalimbali kwenye wilaya yetu. Hata mwaka huu ilikuwa top 3. Ilikuwa ni ya ngapi mwalimu? Ilikuwa ni ya tatu kitaifa au kimkoa? Kimkoa ilikuwa ni ya tatu kwa matokeo. Tumefanya vizuri. Hii inaonyesha ushirikiano wa ni kiasi gani tunashirikiana sisi wananchi, wazazi pamoja na walimu wetu ambao ndio wanatulelea watoto wetu pale shuleni. Hongereni sana wanamgori. Hongereni sana familia ya Mwanamwema Shein. Ndugu zangu, sitaki kuwachukulia muda wenu mwingi kurudia yale ambayo ameyaeleza Mheshimiwa Diwani. Ni kweli tumeleta fedha nyingi sana hapa Mgori. Pale Mwanamwema Shein tukianza kuzihesabu nadhani ni zaidi ya bilioni 1. Mwanamwema Shein peke yake B moja. Hivi unajua B wewe? Jua B, mzee unaijua B? Tuwe ya tu radio. Sio radio kwa B. Sasa iko hapo. Ukitaka kuifahamu B maana yake, tembelea pale Mwanamwema. Ndio utaelewa, kumbe hii ndio B ni wanyiwa. Ukaone maajabu tuliyoyafanya pale. Shule leo ina madarasa ya kutosha tena mapya. Shule ina mabweni kwa ajili ya watoto wetu. Shule ina madarasa mazuri, ina maabara, ina vitu vyote vizuri. Bweni bwalo zuri la kulia chakula kwa watoto wetu. Nani kama rais wetu Samia Suluhu Hassan? Tuendelee kumuunga mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye yeye sisi tukienda kule kulia anatusikia. Rais wetu amekuwa ni msikivu, kila tukimweleza changamoto za wanamgori anatusikia. Hakuna siku ambayo nilienda kwa rais wetu kumlilia nikamweleza wanamgori wana shida hii akaacha kuniitika. Ndio maana hata hapa kwa shule yetu hii watoto wetu wa mahitaji maalum leo mmeiona tumeweka uzio. Mgori oye! Ndugu zangu, haya mnayoyaona hapa kwenye kata yetu pia tumeendelea kuyatekeleza kwenye maeneo mengine. Mathalan kwenye upande wa elimu, kama mnavyoona kwenye shule yetu hapa ya sekondari ya Mwanamwema na maeneo mengine ambayo Mheshimiwa Diwani ameyataja na mimi nimeyasema. Pia tumejenga shule mbili za sekondari. Kwa hiki kipindi kifupi cha miaka miwili tumejenga shule mbili za sekondari. Tumejenga shule ya sekondari Mkimbii, shule mpya ya sekondari shilingi milioni 500. Imekuwa nzuri, ingawaje fedha zake kule hazijafikia hii ya Mwanamwema, yaani ni nusu ya kule, tumepeleka nusu ya hizi za Mwanamwema, lakini zimetosha kujenga shule ya sekondari milioni 500. Tumejenga shule nyingine pale ya sekondari Sekoture Ilongero, nzuri, leo inafanya kazi. Tumejenga shule mbili mpya za msingi, shule ya msingi Minyaa na shule ya msingi inaitwa Muria pale Hanoda kijiji cha Msimihi. Zote kila shule imegharimu shilingi milioni 493 na laki 4. Na jana nilikuwa Msimihi pale, shule ile iko mwishoni kukamilika, itaanza kupokea watoto wakati wowote. Samia oye! Mgori oye! Kama haitoshi, hapa Songa tumepeleka madarasa sita. Madarasa sita kwa mara moja. Pale Kinyeto Sekondari tumepeleka madarasa 8 kwa mara moja. Shule ya sekondari Mikiu tumepeleka madarasa 6 kwa mara moja. Shule ya sekondari Mangojoa tumepeleka madarasa 6 kwa mara moja, pamoja na ofisi za walimu. Shule ya sekondari Itaja pale juu tumepeleka milioni 145 kwa ajili ya bwalo, sasa hivi linaendelea kukamilika. Shule ya sekondari Ugandi vile vile tumepeleka milioni 145 bwalo la watoto wetu kulia chakula linaendelea, linakaribia kukamilika. Hapa shule ya sekondari Pohama tumepeleka madarasa 4, vyumba 4 vya madarasa na maeneo mbalimbali ya jimbo letu. Juzi nilikuwa hapo shule ya sekondari Ngimu, kulikuwa na vyumba viwili vya madarasa. Hela hali hali hewangu matoka elovye wilaya lola hele khara. Yaani kweli mpaka mumilego joka ke. Hela ntofu.
Mgori hoye! Samia hoye! Na nashukuru kwamba haya ninayozungumza na nyinyi mnayaona. Pale Mugunga, shule ya sekondari Mugunga, tumewakamilishia bweni la wasichana. Mnafahamu mazingira yetu ya huku yalivyo, ni mazingira ambayo ni maporini, watoto wanatoka mbali kufuata elimu. Sasa sisi tumesema hatuwezi kukubali watoto wetu watembee umbali mrefu, tumewatengenezea hosteli nzuri. Sasa watoto wetu wakitoka shule ya msingi wakienda sekondari wanakaa pale pale, wanapata elimu yao nzuri kabisa pale pale shuleni. Lakini kwenye umeme, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, nakumbuka hapa wakati tunakuja kuomba kura hapa umeme nguzo zilikuwepo, lakini umeme ulikuwa hujawaka, si ndio? Hapa ulikuwa umewaka wakati ule mheshimiwa? Ulikuwa haujawaka. Nakumbuka nilikuwa tulienda mpaka pale kwenye, kuna mahali hapo tulikuwa tunaangalia TV kidogo, lakini tulikuwa anatumia sola, si ndio? Lakini leo si umeme unawaka. Sasa ni kwenye kata yetu yote umeme mawaka, na kwenye vijiji vyetu vingine karibu vyote. Tumebakiwa na vijiji 6 tu umeme ukamilike kwenye jimbo letu la Singida Kaskazini. Umeme huo umewaka vijiji vyote. Halima ndo majana wa. Sasa ni wasihi, nashukuru hapa Mgori mmefanya vizuri, naona pale kuna kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti. Ziko mbili Mashine mbili. Hongereni sana. Tatu hapa. Hiyo ndio inavyotakiwa. Nilitaka niseme nawapongeza sana wanamgori kwa kuichangamkia hii fursa na kuipokea. Ninahitaji tulete uchumi wa viwanda kwenye jimbo letu. Tusiwe sasa iwe ni umeme kwa ajili ya kuwasha na kuzima, yaani kimweka. Haitoshi kujimulika tu kama taa. Tunahitaji umeme tuutumie kama fursa ya kiuchumi. Hongereni sana kwa kutumia umeme kiuchumi, kwa kuleta viwanda, na tuendelee kwenye maeneo mengine yanayotumia umeme. Grilling, nimeona pia huko kuna vijana wanafanya grilling pale, wanachomelea, si ndio? Waendelee hivi. Mwalimu, miradi tunaoleta hakikisha uangalie kama kuna wakandarasi ambao wako hapa kwenye eneo letu, wape kazi. Kama hao wanaotengeneza grill hapa, anza nao. Kama wanahitaji grill wape kazi.
Ndio wanafanya hivi, hata vitanda wametengeneza.
Ndio wanavyofanya. Good. Uko vizuri sana mwalimu. Vitanda na furniture mbalimbali, milango, kama wana uwezo wape watengeneze, ili wanufaike na uchumi wao, wanufaike na hizi fedha tunazowaletea, wanufaike na huu umeme vizuri ambao tumewaletea hapa, nao wapate kujiendeleza zaidi na zaidi kiuchumi. Na hili nimemwambia mwalimu, lakini na hata taasisi zingine pia. Tunapoleta miradi ya maendeleo, tunaomba tumwape kipaumbele wakandarasi walioko kwenye maeneo yetu. Sasa kwamba mundu mumyegi ongeoko areko kurenda madirisha, mumule kieni wanyu pale kurenda madirisha hapa. Hiyo sio sawa. Sio sawa. Wa Ilongero watengeneze huko huko Ilongero, wa Moteta watengeneze huko huko Moteta, na sisi tutengeneze huko. Kama ana uwezo tumpe kazi. Niko la Kenkom. Mgori oye. Ndugu zangu kwenye afya, kwenye kituo chetu cha afya, alichosema Mheshimiwa Diwani ndivyo ilivyo. Vifaa tiba tayari tumeshaleta. Sasa hospitali yetu itatoa huduma vizuri na itatoa huduma mpaka za upasuaji. Akikwene mokiko homa na kimi ahajane agajo kurangie hangie ule ni waja leo. Kwenda homa ilikuwa wela tatu wasuko hayana gatumo wango. Akikurie ngwe ngwe hapo Mgori hapa. Hongereni sana. Leo hakuna kwenda Makiungu, sijui mtoto amefanyaje, sio amezidiwa, anataka kujifungua, ni hapa hapa. Wazee wangu ambao mnahitaji huduma za matibabu, mwende kwenye hospitali yetu hapa ya karibu, msitembee umbali mrefu. Lengo la rais wetu na serikali yetu ya CCM ni kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma karibu na maeneo wanayoishi. Tukiacha hiki, kuna kituo cha afya Msange, kuna kituo cha afya Ilongero, kuna kituo cha afya Makuro na kuna hospitali ya wilaya ya Ilongero. Zote hizo tumepeleka vifaa tiba na madaktari, na pia tuna zahanati 12 tumezijenga kipindi hiki cha miaka miwili. Zahanati ya Unyampanda ina vifaa tiba, imeshaanza kutoa huduma hapa Mugunga hapa. Zahanati ya Mwachambia inatoa huduma Mahojoa pale.
Zahanati ya Mwakichenje Mtinko inatoa huduma na ina vifaa tiba. Zingine nazo zinaendelea kukamilika ili zipate vifaa tiba. Ile ya Munung'una pale Msisi, ile ya Sagara pale Itaja, ile ya Mipilo pale Mahojoa, ile ya Malolo pale Mtinko na zingine zingine katika jimbo letu. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha huduma za afya kwenye wilaya yetu, ndugu zangu. Lakini pia ukienda kwenye eneo la maji, nafahamu hapa tuna mradi wetu mzuri wa maji. Pia hata kwenye maeneo mengine tumeendelea kuboresha huduma za upatikanaji wa maji safi na salama ya kunywa. Pale Mughunga nilikuwepo hapo juzi, tuna mradi mkubwa sana wa maji ambao tunatarajia uzinduliwe kesho kutwa na Mwenge, mradi mzuri wa shilingi milioni 500 PP 8. Mughunga inaloana maji ile. Inaloana maji ile Mughunga.